Leo wikendi, siku hii ya Ijumaa, mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Tunaanza na taarifa za hapa jijini Nairobi ambapo hali ya taharuki ilitanda asubuhi ya leo eneo la Cabanas kwenye barabara kuu ya Mombasa baada ya simba kujitokeza barabarani. Waendesha magari nao walipiga honi huku wanaotembea wakikimbilia usalama. Kisa hiki kimetokea siku moja baada ya simba watatu kuwaua takriban kondoo 80 eneo la Syokimau. Mark Namaswa ana maelezo zaidi.
Kimya cha msongamano wa magari kwenye barabara kuu ya Mombasa maeneo ya Cabanas, Nairobi kilishuhudia mwingilio wa aina yake, ujio wa simba uliozua taharuki. Waendesha magari wakipiga honi kuarifiana, huku wanaotembea wakitimua mbio, wengine wakianguka kumkwepa simba huyo. Bawabu mmoja kwenye kampuni ya Steelworks akawa shujaa wa kuwanusuru Wakenya wenzake.
Saa 12 dakika 52 hivi niliona watu wakikimbia wakikuja gate kwenye nilikuwa. Baada ya kuamka kuangalia ni nini, kelele, watu wakikimbia, niliona simba ikiwafukuza watu. So kazi yetu pale ilikuwa ni kutunza isiingie ndani ya kampuni na pia isiumize watu.
Baadhi ya wanaotembea wakapata majeraha madogo ya kuanguka na mwanaume mmoja aliyekumbana na simba huyo akizirai.
Yule simba akarukia yule jamaa. Kurukia yule jamaa, jamaa kajiroll mpaka chini, akaenda kaanguka chini. Sasa hii majira yake ya kuumia ile tu ya kuanguka huko chini. Unaona? Akavuka mama mwingine alikuwa nyuma yake, akamwangusha, jamaa ka relax. Akaona yeye ni kama amekufa, lakini alikuwa amefaint.
Alikimbizwa hospitalini huku maafisa wa KWS na polisi wakidhibiti hali na kumwelekeza simba hadi mbugani.
Tungepigana vita, hatungemuogopa. Tungepambana kabisa, lakini sisi hatuna security au defense ya kujizuia, hatuna, lakini serikali wafanye kazi.
Kisa hiki kinajiri siku moja baada ya zaidi ya kondoo 80 kuuawa na simba maeneo ya Syokimau. Afisa wa mawasiliano wa KWS Paul Udoto ametoa wito kwa wananchi kutopiga kelele au honi za magari waonapo simba, kwani hatua hii huwatisha na kuwafanya kuwa wakali zaidi. Jiji la Nairobi ndilo la pekee ulimwenguni lenye mbuga ya wanyama. Lakini siku za hivi karibuni mwingilio wa wanyamapori umeibua maswali mengi kuhusu usalama. Mark Namaswa, KTN News.
Kwingineko, wabunge wa bunge la kaunti ya Kakamega wameomba tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuanzisha uchunguzi wa madai ya ubadhirifu wa takriban shilingi bilioni 1.6 fedha za umma. Wanadai kuwa hadi sasa hakuna maelezo ambayo yametolewa kuhusu jinsi fedha hizo zilivyotumiwa.
And it's very unfortunate that you ranked us number 44. And this is the reason why we are ranked number 44, because the public funds which are supposed to help people have been going in the pockets of the individuals.
We noticed that 73 million shillings out of 90 million shillings that we allocated last financial year, 73 million shillings was used in a fictitious contract. There was a contract to supply a software, a financial software, which was supplied at 46 million shillings.
I'm also hearing from the grapevine it was in the assembly. We are waiting for the report to come to our office, and then we shall interrogate it and come up with the things that are alleged there and respond to them appropriately after we have seen what is contained in the report. But as a county that is responsible for the finances and resources of the county, we will respond at that appropriate time once we have identified and seen the items that are alleged in that.
Tuelekee kaunti ya Kisumu sasa ambapo kinara wa CORD Raila Odinga amekashifu serikali kwa jinsi inavyowateua maafisa kwenye serikali. Matamshi ya Raila pamoja na viongozi wengine wa mrengo wa CORD yanajiri saa chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwateua Francis Kimemia na aliyekuwa kamanda wa polisi Hussein Ali kwenye vyeo mbalimbali serikalini. Raila alikuwa eneo la Kisian, kaunti ya Kisumu kuzindua mradi wa maji katika kijiji cha Korando.
Parastatals on board this last week. Just look at the names of the people who have been appointed and ask him, which nation, which united Kenya are you talking about?
Are one people, that you are democratic. And yet, every opportunity you are given to prove yourself, When you have 57 opportunities for appointment, you only see two tribes and you don't know there are other tribes in this nation.
Wakongwe wawili ambao walishiriki vita vya Mau Mau wanaodai kuwa walikuwa wakuruba na wasiri wa hayati Mzee Jomo Kenyatta wamejitokeza kuomba kupewa nafasi ya kukutana na Rais Uhuru Kenyatta ili kumkabidhi stakabadhi muhimu na funguo wanazodai zina umuhimu mkubwa. Njoroge Wainaina na Hannah Wambui Gatura wanadai kuwa hayati Mzee Jomo Kenyatta aliwaamini na kuwapa funguo na stakabadhi ambazo zimenakili mambo muhimu ambayo yamehifadhiwa kwa usiri mkubwa. Wanadai kwamba wamejaribu mara nne kumfikia Rais Uhuru Kenyatta bila mafanikio yoyote. Kando na maombi ambayo wametuma kupitia barua, wameketi pia na gavana wa Kiambu William Kabogo ambaye amewaahidi kwamba atawakutanisha na rais.
Na yeye ni yale maneno yaliwekwa na Mzee Jomo Kenyatta na iliwekwa na ikatazamiwa tu ielezwe wakati kutakuweko na rais wa nne, na wakati ni huu jue ndiye rais wa nne. Nyanya anaona kutakuwa na shida kama uchaguzi utafanywa kabla hamjaonana na yeye. Kwa hivyo anakuomba sana uitikie tumuonane ili akupase hiyo maneno.
Sasa tuelekee hadi katika kaunti ya Bungoma ambapo kumeshuhudiwa sinema ya bure katika soko ya Mechimeru, kaunti ya Bungoma, wakati mchungaji mmoja alipofumaniwa na mke wa mchungaji mwenzake katika mazingira ya Huba. Robert Wanyonyi ana kisanga hicho.
Ilikuwa ni kisa kisicho cha kawaida na kuwavutia wanakijiji. Kisa na maana, mchungaji huyu akisemekana kupatikana katika fumanizi akila uroda na mke wa mchungaji mwenzake.
Maskari waliingia wakawapata wako kwa kasi yao life life. Askari wakachukua longi wakapeana huyo bwana akafaa, wakaweka pingu.
Kulingana na wanakijiji, ni tendo ambalo huenda limefanyika kwa siku nyingi. Mchungaji huyu analisha chakula cha kiroho katika kanisa hili lililoko hatua chache kutoka soko ya Mechimeru.
Mimi kwanza naonelea hii haikuwa sawa na istahili sana kwa mtu mkubwa kama huyo. Sasa kama ni pasta, sisi atatuambia nini tukienda kanisani?
Na hiyo tabia hata wazazi wa nyumbani walifanya hiyo kesi, wakauliza huyo akasema hapana, wananiwekelea. Sasa leo mwenyewe alipatikana.
Mchungaji mwenzake ambaye alikuwa anawashuku wawili hao aliondoka mapema kwa kisingizio cha kwenda kuendesha ibada. Kumbe ulikuwa mtego na akarejea kupata kioja. Umati mkubwa ulifika hapa kushuhudia tukio hili, hali iliyovuruga kwa muda masomo katika shule hii iliyo karibu.
Mimi kama mama nimehuzunika sana, sababu wewe unaweza panda mahindi na kuna mwingine amesimama tu ameangalia itaiva lini niende nichukue hiyo mahindi ya wenyewe.
Nikamuona kweli analala na bibi ya basi mwenzake. Sasa nikamuuliza baba iko shida gani? Akasema kazi sijui, lakini anasema ni singujua, ningegujua singefanya hii, singegujua singetenda hii. Sasa akasema sasa wewe afanya hivi, kula mbao sasa.
Wazee wa jamii ya Wabukusu walifika hapa haraka na kutafuta ufumbuzi. Uamuzi ni baada ya siku 14.
Haya mambo yamenishitua kabisa, haswa kama sisi watu ambao tunapenda Mungu, imetuaibisha.
Hiyo kanisa wanaenda huko conferences na seminars. Sasa sijui saa hizi nitamuona aje akianza kuhubiri, kwa sababu wanaenda huko akihubiri ati tujichunge kama vijana. Sasa sielewi vijana peke yao ndo wanajichunga na wazee wajichunge.
Naomba Rais wa Kenya vile aliweka amri ya kwamba kila mchungaji awe na cheti cha kuonyesha ya kwamba yeye ni mchungaji, atilie maanani kabisa.
Ni tukio lingine ambalo linaweka imani ya umma miongoni mwa wachungaji katika mizani, huku mchungaji huyu akikabiliana na umati kwa kujaribu kuvunja nyumba ya mchungaji mwenzake.
Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Tukiachana na hayo ya wizi wa mahaba, kwingineko, kongamano la kutathmini utendakazi wa serikali ya Jubilee kwa siku ya pili liliendelea huku mawaziri watano wakieleza mafanikio yao kuendeleza manifesto ya Jubilee. Waziri wa Afya Cleopas Mailu na ni miongoni mwa waliowasilisha taarifa za wizara na kusema kuwa hatua kubwa ilipigwa katika wizara ya afya na pale kina mama wanapojifungua katika vituo vya afya bila malipo.
We have been able to record a prevalence rate drop from 27% to 21% in all the 21 counties that are considered high FGM prevalent counties. That is the highest recorded score globally.
I want to believe that not going to public institution to seek healthcare will be a matter of choice, not because the healthcare services offered in those facilities are either poor or of inferior quality. I want to see the private insurance companies allowing all of us to be able to access healthcare even in public institutions. We have an ICU, HDU in Nakuru today with supporting patients. That is what I want to say we are going to give Kenyans in the next 2 years. And if we achieve that, and we cushion the poor so that they can access care through a universal coverage, then we will have built the foundation to enable us to deal with the non-communicable diseases, which we are talking about, cancer, hypertension, diabetes, and all those other diseases which are coming, when we have addressed adequately the foundation of good health to unleash potential of our people to be able to contribute to economic development.
Providing technology for government to be able to reach the citizens. This is making the life easier for citizens, as you've heard, such as Huduma Centers, eCitizen, those kind of services. And finally, it's the industry, just making the industry work so that then you have the right regulations, so businesses can thrive, we can have services across the country. As a ministry, our ambition is to have the country become a knowledge society, so that we're going to have a digital economy, as you heard from the Jubilee Manifesto. The plan is for Kenya to become a middle-income country that is based on knowledge.
Karibu tena. Mkoa wa Magharibi unajulikana kwa kuwa na wasemaji wazuri wa siasa kwa siku nyingi tangu Kenya ijipatie uhuru, ila suala la mgawanyiko linaonekana kuwa kero kubwa kwa eneo hilo ambalo wanasiasa wake wamekuwa wakipigania uongozi wa nchi. Paul Nabiswa anaeleza katika taarifa ifuatayo.
Mheshimiwa Uhuru awe rais, yeye awe naibu wa rais, na mimi wakasema niwe speaker. Kwa katiba ya Kenya, ukitoka kwa rais, the second in command ni deputy. Ukitoka hapo, the next in command kwa katiba ya Kenya ni nani? Nilikuwa nimepewa nambari katika hii team. I was number 3 in this team.
Nataka kushukuru kwa sababu siku wa kampeni na mkanipa kitu kidogo inaitwa Director of Kenya Water Towers, na mimi sikuwa na nyinyi, na wengine wanasema atukatae. Mimi nawauliza jameni, nilienda na nyinyi nikaanguka, niko na njaa, nalala njaa, nyinyi mnakula, alafu mnaniambia hata ile kidogo niwache. Jameni, kwani mimi sina akili?
Tusipojiunga pamoja na rais pamoja na naibu, vile ametuelezea kinakaubaka uongozi inamaanisha nini, mtakuja kuona kwamba tutakuwa tunaangukia ama tunaangukia patupu.
Tumeamua kuingia kwa JAP sisi na watoto wote, na tunaingia kwa JAP. Wamama, mmekubali hayo?